Shamra shamra ya kombe la Sokoine maarufu kama Sokoine Cup. Kombe hili limeanzishwa mahususi kama sehemu ya kumwenzi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tatu hayati Edward Moringe Sokoine. Lakini pia jumla ya timu 10 zinatarajiwa kumenyana katika kombe hili ambalo limeanza kutimua rasmi vumbi hii leo na kutarajiwa kumalizika tarehe 12 mwezi Aprili, ambapo itakuwa ndio kilele cha maadhimisho ya siku ya Sokoine.
Katika mashindano haya tumeona mambo mbalimbali ikiwemo vipaji vya vijana.
Wilaya ya Monduli bado anamtambua, lakini asili yake ni mtu wa Mbeya huyu.
Kwa mwaka huu na mwaka uliopita 2022 tumeona vijana wa Monduli wakiwa katika kipaji kinachostahili kabisa kusonga mbele, lakini pia tunaona kabisa mashindano haya ya Sokoine Cup yanaweza kaibua vipaji mbalimbali kwa vijana wetu.
Amekamata aloingia
Hivyo tunahamasisha kukuza michezo katika wilaya yetu, lakini pia tuhamasike kwa tarehe 12 kwa ajili ya kuja kuangalia hizi fainali baada ya kutoka kwenye ibada ya shukurani ya kumwenzi hayati Edward Sokoine.
jezi namba 11 mgongoni anaitwa Yohana Laiza.
Hivyo kama chama tumeungana pamoja na vijana wetu kukuza kipaji hivi, lakini pia na kuiwekea chachu mashindano haya ili kuleta maendeleo, kwa sababu ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imetamka masuala ya michezo, na michezo haiwezi kupatikana nyumbani, ni lazima vipaji vionekane kwa vijana ambao sisi kama chama lakini na pia kama jamii tunawakuza vijana wetu.
Namuona Swedi Isa anakwenda kuongea na mwamuzi team captain Swedi Isa. Mwamuzi anamwambia wewe ni kiongozi wa wachezaji wako, sio kiongozi wa kunizuia kutafsiri sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu. Huyu ameikanyaga sheria nambari 12. Endelea.
Mashindano haya ni kwa ajili ya kuenzi kifo cha mpendwa wetu Edward Moringe Sokoine ambaye kilele chake itakuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 4.
Mchezo umekuwa mkali kabisa, Lambalamba wamekuja tofauti kabisa. Wamekuja tofauti na ilivyokuwa dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Na lengo la haya mashindano ni kwa lengo kuu ni kuwakutanisha vijana kwa ajili ya michezo hii, na kama unavyojua Monduli kimpira kwa kweli tunajitahidi sana.
Lakini mpaka sasa Lambalamba wako nyuma kwa goli 3-1. Monduli Shooting wako mbele kwa goli 3, lakini venye kubwa kabisa uwanja huu una uwezo wa kuchukua mashabiki 42,000.
Wapenzi wa mpira kwenye wilaya yetu ya Monduli, hususan eneo hili la Monduli mjini hapa, tunawaambia kama unavyoona wamejitokeza kwa wingi kwa leo siku ya ufunguzi, na tunategemea kadri siku mashindano yatakavyokuwa yanaendelea kwenye uwanja wa Bomani, watakuwa wanajitokeza pia kwa wingi mpaka itakapofika siku ya kilele ambayo fainali itafanyika kwenye uwanja huu siku ya tarehe 12.
Sio mchezo. Daka vizuri pale kabisa golikipa wangu anaitwa Fredrick Lucas. Anaanza kabisa na wachezaji wake kule, anapiga mbele kabisa ngozi ya chura ile, sambamba na Amimu anaingilia pale na watu wengi kabisa. Tunasema ndugu Ibra Manula aweze kupata grasi.
Kama wilaya Monduli, kwa upande wa michezo, sanaa na utamaduni, tumeamua tuweze kumuenzi pia.
Lambalamba wanakwenda jezi namba 15 mgongoni, refa anasema twende.
Kama unavyoona kuna ligi inayoendelea hapa ya Sokoine Cup ambayo ina lengo la kuweza kukumbuka mchango mkubwa alioufanya katika nchi yetu na kwenye wilaya Monduli.
Nilizungumza kwamba kuna tough game ambayo inachezwa hapa kati ya Lambalamba FC na Monduli Shooting. Tough game. Kwa hiyo mwamuzi ameshaelewa kwamba tough game.
Yani tunaendelea kuwaasa vijana kuweza kushiriki katika masuala ya michezo.
Na rafu kwenye mchezo wa mpira wa miguu ndani ya pitch kuna tough game na rafu.
Kama mnavyokumbuka kipindi cha nyuma michezo ilikuwa imelala na michezo ni afya.
Ni vitu vili tofauti. Inatolewa cross kabisa kule kwa jezi namba 17 mgongoni, imekabeba ndani ya hatari kabisa, ambaye anaitwa Lucas Kadoki.
Kama mnavyoona sasa hivi tumeona mabadiliko makubwa ambayo yanaendelea kufanyika katika sekta ya utamaduni sana na michezo.
Lucas Kadoki anakwenda, Lucas Kadoki, lakini mpira unatoka ndani ya touchline, unakuwa wa kurusha kuelekea Lambalamba.
Tunaona vijana sasa hivi wanacheza, tunaona vijana wanahusika katika masuala ya sanaa mbalimbali, kwenye kuimba, kuna kwaya.
Anarusha kule kwa Lucas Kadoki, anakwenda Swedi Isa.
Hata siku itakapofika mtakuja kushuhudia vijana wengi wa jamii ya Kimasai wakiwa katika tamaduni zao, wakiendelea kuweza kuonyesha nyimbo mbalimbali wakiwa kwenye mavazi ya asili kabisa yale ya Kimasai.
Swedi Isa anapambana, lakini wapi? Amesimama vizuri kabisa yule Kitasa,
Kwa hiyo mimi naomba niwakaribishe wote ambao watakaweza kusikia, kuweza kupata nafasi ya kuweza kushuhudia, kuweza kufika, tuweze kusherehekea kwa pamoja maadhimisho ya miaka 40 ya ndugu yetu, kiongozi wetu Edward Sokoine.
jezi nambari 4 yule. Amepiga nje, anapiga hiyo. Watoto wa Kiswahili wanakuambia wamekosa jembe la ardhi. Sio mchezo. Faulu.
Na tunatarajia kwamba timu shiriki ziko 10 mpaka kwa leo ambayo tumeshafunga listi kuu.
Referee anasema ni faulu. Hapana, mpira ni wa kurushwa. Ni wa kurushwa. Wanarusha Lambalamba FC.
Lakini kwa mshindo tunatarajia mshindi wa kwanza ataondoka na
Wanarusha, anaanza. Twende moja kwa moja unatoka nje.
jezi pea moja pamoja na mpira, lakini vile vile ataondoka na bonge la kombe lenye thamani ya shilingi 250,000.
Unakuwa ni goal kick. Hapana, ni wa kurusha. Twende moja, amerusha tena. Lambalamba bado Bundi bado anasogea sogea.
Lakini vile vile mshindi wa pili vile vile naye atapata kombe, atapata jezi, atapata na mpira, lakini pamoja na washindi wanaofuata watapata pia, mshindi wa tatu apata jezi na pamoja na mpira pamoja na medali, na kama mshindi wa kwanza pia atapata naye medali.
Anachukua ile ambayo wengi anaita Hussein Adamu. Refa anasema ni foul. Anasema ni foul. Ni foul.
Lakini kwa upande wa mchezaji bora pia atapata zawadi, mfungaji bora na golikipa bora atapata zawadi.
Kwa taarifa nilizonazo kutoka maktaba, kwa taarifa nilizonazo kutoka kwa maktaba, kwa ndugu yangu Idi au watoto wa mjini wanamuita Mzungu.
Na haya mashindano tunatarajia kwamba yataisha tarehe 12 ambayo itakuwa ni siku ya Sokoine Day, na baada ya misa ambayo itafanyika Monduli Juu kuhitimishwa, Viongozi pamoja na wadau watashuka kwa ajili ya kukabidhi zawadi kwa ajili ya mshindi wa kwanza katika uwanja wetu wa Monduli hapa mjini.
Kwamba Lambalamba FC na Monduli Shooting ni wahasimu wakubwa sana, lakini timu hizi zilifanikiwa kutinga fainali.
Na kiukweli sasa hivi Monduli inaanza kuinuka kimashindano na ya michezo, na hili linakuwa ni motisha kubwa sana.
Ni Lambalamba FC kutoka makao mapya ndani ya jimbo letu la Monduli.
Kwa sasa hivi tunaingia kwenye mashindano ya Sokoine Cup. Ni mashindano ambayo tunaenda kuyaenzi yale makubwa na mazuri ambayo amekwisha kuyafanya aliyetutangulia mwasisi wetu ambayo ni Waziri Mkuu mstaafu Edward Sokoine, na haya tunaenda kumuenzi tukikuwa tunayatambua na tunamheshimu kwa makubwa na zawadi aliyotuachia. Sasa tunafurahi na tunajumuika kwa pamoja mpaka hiyo tarehe 12 ambapo tutakapoenda kutoa zawadi ya ushindi.
Ndugu Raimu akiwa anajadiliana mbalimbali pale jukwaa kuu na viongozi, lakini pia namuona mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya Monduli ndugu yetu Lusinde Yusuf Gingo,
Mimi nikiona mashindano ya michezo hivi najisikia furaha sana, sababu ni kitu ambacho nakitamani kwenye moyo wangu. Na ukizungumzia mashindano ya Sokoine Cup, ni mashindano ambayo ni mapya, lakini ni kitu ambacho unaona kabisa kwamba kilikuwa kinatakiwa kufanyike kwa muda mrefu sana.
wakiwa wanajadili mambo mbalimbali na afisa wetu utamaduni, sanaa na michezo, wakiwa wanajadili mbalimbali kuhakikisha Monduli lazima mpira uchezwe.
Tukimzungumzia Sokoine kwenye masuala ya michezo,
Lakini bila kusahau wana Monduli, tuko kwenye ibada kuu kabisa, ibada mbili ya,
wakati wa Sokoine ndo viwanja vingi sana vimetengenezwa vya michezo. Kama angeendelea kuwa hai mpaka leo hii, pengine Monduli tungekuwa na uwanja mkubwa sana wa michezo.
lakini mwamuzi anasema twende, anawekwa chini ndugu Hussein Isa, yule kijana hatari kabisa machachari, lakini mwamuzi anasema twende.
Lakini tunaona huu ndo mwanzo, na tunaamini mashindano yatakuwa mazuri, bingwa atapatikana vizuri.
Haikuwa shwari, mwamuzi anasema twende, na yeye amenyanyuka.
Wadau, unaona wadau ni wengi, wanatamani pia mchezo, kuona mchezo wa mpira wa miguu unachezwa wilayani Monduli, na tunaamini
Lakini bila kusahau Watanzania wote, lakini bila kuwasahau Watanzania waishio mkoa wa Arusha, lakini na Watanzania.
baada ya mashindano haya ndio mwanzo wa mashindano mengine.
Ridhiwani Kombo, Monduli Online TV.